Ngome ya wanawake ya ACT Wazalendo imetangaza rasmi kuwa haitashiriki katika sherehe za kawaida za Siku Kuu ya Wanawake Duniani Machi 8 mwaka huu. Badala yake, mwezi mzima wa Machi 2026 utakuwa maombolezo na kumbukumbu ya kitaifa kwa wahanga wa matukio ya mwaka 2025.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Februari 26 mwaka huu, mwenyekiti wa ngome hiyo Janet Rita ameelezea hali ya simanzi na utawala mioyo ya kina mama wengi nchini kufuatia matukio ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 ambayo amedai yaliacha makovu ya vifo, utekaji na mateso kwa wapendwa wao.
Kila mwaka ifikapo Machi 8 dunia inasherekea mafanikio ya mwanamke, lakini kwetu wanawake wa ACT Wazalendo na kwa maelfu ya wanawake nchini Tanzania, mwaka huu 2026 hatutakuwa na sherehe ya wanawake. Mioyo yetu bado inavuja damu, macho yetu bado yanakiza. Tarehe 29 Oktoba 2025 imeacha kovu lisilofutika katika historia ya maisha yetu. Siku ile hatukupoteza kura tu, tulipoteza sehemu ya miili ya ndugu, sehemu ya miili yetu, tulipoteza waume zetu, wengine tulipoteza watoto wetu, wengine tulipoteza vijana wetu, na wengine walipoteza mama zao. Tulipoteza ndugu waliokuwa marafiki wa dhati, walipigwa risasi. Lakini pia kumekuwa na mwendelezo wa watu kutekwa, watu kuteswa, kuuawa kikatili kwa sababu tu ya kutetea haki na demokrasia ya nchi yetu.
Kiongozi huyo amebainisha kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kukumbusha taifa kuwa damu iliyomwagika na machozi ya wajane na mayatima ni kilio cha haki ambacho hakiwezi kufutwa na sherehe au sare za shamra shamra.
Leo mwanamke wa Kitanzania anajiona kama mkimbizi na kuishi kwa hofu na uoga, asijue litakalompata kesho ndani ya nchi yake mwenyewe. Imani imetoweka, tumaini limevunjika, na demokrasia yetu imezikwa katika kaburi la sahau. Ndio maana mwaka huu kauli mbiu yetu sisi wanawake tunasema machozi ya mama ni deni la taifa. Machozi yanatiririka vilindi vya mioyo ya wajane wa Oktoba 29. Ni deni ambalo taifa hili lazima lilipe. Damu ya vijana wetu iliyomwagika barabarani, vichochoroni, kilio kinachoitafuta haki usiku na mchana. Hatuwezi kuvaa sare za sherehe wakati bado tunavaa nguo za maombolezo.
Ameongeza kuwa ili kuenzi kumbukumbu ya wale waliopoteza maisha, wanawake hao wametangaza ratiba mwezi mzima wa Machi itakayohusisha shughuli za kiutu badala ya karamu na muziki. Maombi maalum yatafanyika katika mkoa wa kichama wa Selous kuliombea taifa na majeruhi, kutembelea familia zilizopoteza nguzo zao na watoto walioachiwa ukiwa kufuatia masahibu ya Oktoba 29.
Mwezi mzima wa tatu utakuwa mwezi wa maombolezo na kumbukumbu ya kitaifa. Hatutacheza mziki, hatutafanya karamu. Badala yake tutatumia mwezi huu kufanya mambo 7 ya kiibada na kiutu. Tutafanya ibada ya maombi ya kitaifa siku hiyo ambayo inaitwa ni ya tarehe 8. Tutajumuika mkoa wa kichama Selous kuliombea taifa na kuwaombea majeruhi ambao bado wanaugua maumivu na roho ili Mungu awarejeshee afya zao.
Pia amesema kuwa watafanya usafi katika vituo vya afya na kuchangia damu kwa hiari kama ishara ya kurejesha uhai uliopotea kikatili.
Tutaenda kufariji yatima. Tarehe 29 Oktoba ilizaa yatima wengi wapya. Tutawatembelea hawa watoto ili kuonyesha kuwa ingawa baba, mama zao waliondolewa kikatili, sisi akina mama bado tupo kwa ajili yao. Tutafanya usafi pia kwenye vituo vya afya. Tutafanya usafi na kutoa msaada kwenye vituo vya afya. Hii ni ishara ya shukurani kwa wale wauguzi na madaktari waliopigana usiku na mchana kuokoa maisha ya ndugu zetu wakati wa masahibu haya. Maeneo mengine tutachangia damu, tutatoa damu zetu kama ishara ya upendo. Ikiwa damu ya ndugu zetu iliyomwagika kikatili, sisi tutatoa yetu kwa hiari Ili kuokoa maisha ya Watanzania wengine.
Hata hivyo, amesema mbali na kutembelea na kufanya usafi katika makaburi ya wale wanaoitwa mashujaa wa demokrasia, watafanya mikutano ya hadhara nchi nzima kuwashukuru wanawake wapambanaji waliosimama imara mwaka 2025.
Lakini pia tutazuru makaburi. ACT Wazalendo wapo ndugu zetu waliofariki kikatili Oktoba 29 mpaka 31. Kwa tutatembelea makaburi ya familia zilizofiwa na kudhuru makaburi ya mashujaa wetu wa demokrasia. Tutafanya hivyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tukiahidi kuwa hatutasahau sadaka yao. Lakini ACT Wazalendo, ngome ya wanawake, tutafanya mikutano mikubwa ya hadhara nchi nzima kuwashukuru wanawake wote wapambanaji ambao hawakukata tamaa 2025 licha ya vitisho na dhuluma tulizofanyiwa.
Rita amesema mwezi huo wa maombolezo unatarajiwa kuhitimishwa kwa kufanya misa kubwa ya kitaifa itakayofanyika pande zote mbili za Muungano, bara na Zanzibar.
Ndugu wa Tanzania, mwezi huu tutaadhimisha kwa hitima kubwa bara na Zanzibar. Hii ni kwa ajili ya wote waliopoteza maisha wakipigania haki na kila mmoja wetu na sauti katika nchi hii. Lakini pia tutazindua mnara rasmi, mnara wa kumbukumbu ya mashujaa wetu wa Oktoba 29 kwa kuweka mashada ya maua kwenye mnara huo, kuweka mishumaa kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu, na tutafanya hivyo kila mwaka kuwakumbuka waliopoteza maisha. Tunawaambia watawala na ulimwengu, machozi ya mama hayapotei bure. Hatuwezi kunyamaza hadi haki itakapotendeka. Huu si wakati wa sherehe, ni wakati wa kusimama kidete kudai hifadhi ya maisha ya kidemokrasia.
Asante Belinda kwa taarifa yako hiyo.